Juu ya Lowassa. Nimesema kama ulikuwa haupo naomba ujue nimesema hivi. Tuna taarifa na nimeambiwa leo na polisi kubwa kabisa, hata wao hawafurahii sana. Nimeambiwa jiandaeni, Mheshimiwa Lowassa atapelekwa mahakamani kwenda kushtakiwa kwa uchochezi kwa kuzungumzia maswala ya uonevu wanaofanyiwa mashehe wa Uamsho. Sasa swali ni je, kinga ya viongozi ikoje? Ni hivi jamani, na hii mikutano ni sehemu vile vile ya kuelimishana na kuelimisha umma. Mtu pekee kwa mujibu wa sheria za Tanzania ambaye ana kinga dhidi ya mashtaka ya jinai, na nasema hayo maneno kwa uangalifu mkubwa, mtu pekee mwenye kinga dhidi ya mashtaka ya jinai ni JPM peke yake. JPM peke yake. Katiba yetu inasema rais ndiyo mwenye kinga dhidi ya mashtaka ya jinai. Wengine wote kuanzia Samia Suluhu Hassan mpaka karani wa mahakama ya mwanzo ya Ikungi kwetu hawana kinga ya kushtakiwa. Kwa maana nyingine ni kwamba endapo Mheshimiwa Lowassa atapelekwa mahakamani, hataweza kusema nina kinga, niliwahi kuwa waziri mkuu. La pili, hiyo habari ya kinga ipo tu kwa yale unayoyafanya kati ya tarehe ya kuapishwa kuwa rais na tarehe ya kuacha kuwa rais. Hapo katikati. Kabla hujawa rais huna kinga, na baada ya kuwa rais, baada ya kuacha kuwa rais, kwa yale utakayoyafanya ukiwa rais mstaafu huna kinga. Huna kinga. Kwa kinga ya mashtaka inahusu kile kipindi ambacho wewe ni rais, na ni moja katika maeneo muhimu kwa mjadala unaokuja wa katiba mpya. Swala la kinga dhidi ya mashtaka ya rais lazima liangaliwe upya. Tume ya Warioba ililikwepa, lazima liangaliwe upya. Sasa hawa ambao wanakuwa wahalifu wakiwa marais, tunatakiwa tu kuwa na usawa mbele ya sheria. Ukiwa mhalifu huko Ikulu tuweze kushughulikia, au ukitoka Ikulu, pengine ukiwa Ikulu inakuwa ngumu, ukitoka Ikulu tu tukushughulikie. Rais wa Brazil Inácio Lula da Silva amefungwa miaka 9 juzi, sio? Kwa sababu alifanya uhalifu akiwa Ikulu. Kusiwe na mtu ambaye atapatiwa kinga kwa sababu tu ana cheo. Watu wasiwe na kinga, watu wawe na kinga kwa sababu sio wahalifu, kwa sababu ya usafi wao, sio kwa sababu ya nafasi zao.